Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia utengezaji wa juisi ya mananasi pamoja na maembe. Na hivi ndivyo juisi yetu itakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu tutatumia nanasi. Hakikisha umeliosha nanasi lako vizuri, alafu tutalitoa maganda kama hivi, tutalichambua maganda. Baada ya hapo sasa tutalikatakata vipande vidogo vidogo kama hivi ili tuweze kulisaga. Na pia ukipenda unaweza haya maganda ukayachemsha kisha nayo pia ukayasaga, lakini mimi kwa leo sisagi maganda, nitayatupa. Okay? Baada ya kumaliza nanasi, sasa tunakatakata maembe yetu. Hakikisha umeyaosha maembe yako vizuri sana, alafu unayakatakata vipande vidogo vidogo kama hivi mnavyoona. Alafu sasa tutayachanganya hapa katika mnanasi ili tuweze kwenda kusaga. Na pia tutatumia tangawizi mbichi. Hakikisha nayo umeiosha vizuri kabla ya kuikatakata. Baada ya hapo ikatakate vizuri, alafu uchanganye katika haya matunda mengine kama hivi. Kwa hivyo sasa imefika wakati wa kwenda kusaga, na vile ni nyingi nitasaga kidogo kidogo hadi nitakapomaliza zote. Alafu tunaweka iliki, sukari kama itakuwa unapenda sukari, lakini sio lazima. Alafu tutaweka maji ya kuweza kusaga. Baada ya hapo sasa tutasaga mchanganyiko wetu hadi uwe nyororo sana kama hivi wangu mnavyoona hapa. Baada ya hapo sasa tutaumina katika bakuli kama hivi, alafu tutaendelea na kusaga matunda yetu yote hadi tutakapo kumaliza. Okay? Baada ya kumaliza kusaga sasa utaongeza maji kama utaona iko nzito sana. Baada ya hapo sasa utachukua limau. Mimi nimetumia limau moja kama hivi. Utaliosha vizuri alafu utalikamulia kama hivi. Hapa ni kuongeza ladha zaidi. Hii juisi kusema la ukweli, ukiweka limau huwa inakuwa tamu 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 kabisa yani. Kwa hivyo utakoroga vizuri, alafu sasa tutaichunga hadi iwe nyororo kabisa. Tutaanza kuchunga na chungio kubwa kama hivi. Baada ya kumaliza kutumia chungio kubwa, sasa itabidi tutumie chungio dogo ili iweze kuchungika vizuri zaidi. Okay? Sasa juisi yetu imechungika vizuri sana kama mnavyoiona, ipo nyororo kabisa na pia sikuifanya maji maji. Alafu sasa hapa utaionja, kama utaona imepungua tangawizi unaweza kusaga tangawizi na kuweka, ama ukiona imepungua sukari unaweza kuongeza sukari. Baada ya hapo sasa tunaweka juisi yetu ndani ya jagi kama hivi, na juisi yetu ipo tayari. Sasa tunaandaa juisi yetu katika glasi kama hivi. Kama mnavyoiona juisi hii inapendeza sana, inavutia na ladha yake pia utapenda wewe. Yaani hapa ni utamu, utamu wa hali ya juu yani. Natumai mmeipenda recipe yangu ya siku ya leo na pia mtaijaribu. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu hii. Na kama we ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki.
Bye.
Yeah.